Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Day. Leo nataka niseme na wewe neno fupi sana. Omba. Unaomba? Uliwahi kuomba? Uliwahi kuombewa? Ili uweze kufanikiwa ni lazima uombewe na wewe mwenyewe uwe na muda wa kuomba. Kazi ya kuomba ni kazi ngumu. Maombi ni mazungumzo na Mungu. Kuna vitu hauwezi kuvipokea mpaka uchukue jukumu la kupiga magoti na kusema na yule aliyekuumba. Anasikia. Acha kujidharau mfanyabiashara, mfanyakazi. Acha kujidharau wewe unayesikiza kipindi hiki. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu na aliomba. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka ile 4, unakuta kuna wakati ilibidi Yesu afanye maombi ya masafa marefu. Alienda mlimani akakaa siku 40. Aliposhuka, maandiko yanasema alishuka na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Maombi yatakuvutia vitu vikubwa, yatakuletea wateja, yatakupa cheo kazini, yatakusaidia uponyaji. Yale magonjwa yale yale yanayoua wengine, wewe hayatakuua. Iko nguvu katika maombi. Maombi sio kelele. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoomba, omba kwa jina la Yesu. Biblia inasema tulipewa jina, tulikirimiwa jina lipitalo kila jina, na kwa jina hilo kila goti lipigwe. Ukiita jina la Yesu, jina la Yesu ni nguvu inayobadilisha. Haleluya, itabadilisha biashara yako. Kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu ni agizo. Kusoma Luka 1:38 anasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote, yani siku zote, wala wasikate tamaa. Ukiamka asubuhi kabla hujaenda kwenye kazi ya mikono yako, omba. Mchana ukipata nafasi, omba. Jioni kabla hujaenda kulala, omba, ukimshukuru Mungu. Sekunde moja utakayoacha kuomba, adui atakuja kuharibu kazi yako, adui atakushusha kazini, adui ataharibu maisha yako. Unapotamkia asubuhi yako leo, ninakukumbusha kuombea kazi ya mikono yako. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia kwa bidii kuyatenda na kuyafanya maagizo yako, ndipo nitakapokubariki mjini, mashambani. Ziko baraka nyingi zimeagizwa pale. Hizi baraka hautoweza tu kuzipokea kwa kukopa mikopo na kuanzisha biashara, kwa kusoma na kufaulu masomo na kufanya kazi. Hizi baraka zitazidishwa kwa wewe pia kupiga magoti na kumuomba Mungu. Bwana asifiwe. Mathayo 7:7 anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea. Kumbe ni sharti, ukiomba ndio unapokea. Bwana asifiwe. Inawezekana ulipuuza maombi kwa sababu umeshafanikiwa. Bado Mungu anataka kukubariki zaidi, ufanye kwa ufanisi zaidi. Ombeni mtapewa. Ukiliitia jina la Yesu, ukiita Mungu kwa dhehebu lako, kwa namna unavyoamini wewe, atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka uombee familia yako, uombee kazi ya mikono yako. Kabla hujatafuta wachungaji, na wewe uombe na naachilia hiyo neema katika maisha yako. Unaomba nini? Unaomba kitu ambacho hauna. Unatafuta nini? Unatafuta kitu ambacho ulikuwa nacho kikapotea. Unapotamkia asubuhi yako leo, kuna vitu gani vilipotea katika maisha yako? Vitafute kwa maombi. Haleluya! Tafuta amani, tafuta furaha, tafuta fedha, tafuta mke, tafuta mume, tafuta kuponywa magonjwa kupitia maombi. Ni vitu ulikuwa navyo vikapotea. Alafu anasema bisheni mtafunguliwa. Bisha Yesu akufungulie, akupe marafiki wapya, akupe kazi mpya, akupe mashamba na mifugo mipya, akusafirishe kwenye nchi nyingine. Hivyo ndio vitu vya kubisha. Nitaka kukukumbusha, ukiomba kwa bidii utapokea. Yesu aliomba.
Na kuna wakati aliwaacha wanafunzi wake akajitenga katika maombi. Maombi inatakiwa kuwa tabia yako kama unataka kupokea mafanikio makubwa na kuombea neema ya kuomba. Pokea katika jina la Yesu. Ziko karama 9, ziko nyingi, lakini karama ya roho ya maombi ni special. Anza kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anza kwa kumacknowledge Mungu, kuona wema wake, kuona baraka zake katika maisha yako, na ndipo atatenda. Pokea hiyo neema asubuhi ya leo ya kuomba. Biblia inasema kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mungu anataka utamke. Unapotamkia asubuhi yako leo na kuombea nguvu ya kuomba, uweze kushinda vita ya kibiashara, uweze kushinda vita ya kiuchumi. Vita vipo. Ufunuo 12 nasema kulikuwa na vita mbinguni, na malaika zake wakapigana na yule joka pamoja na malaika zake, nao hawakushinda. Ukiomba utashinda vita. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe, iko neema, iko nguvu katika maombi. Pokea nguvu ya kuombea biashara yako, ya kuombea kazi ya mikono yako, ya kuombea ofisi yako katika jina la Yesu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.